Miongoni mwa stori ambayo inaendelea kutrendi zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz ambaye kwa sasa anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma tu za kusambaza video chafu katika mitandao ya kijamii. Lakini pia kauli hiyo imeweza kubainishwa na Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe, ambapo amesema kuwa tayari msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameshakamatwa na jeshi la polisi kwa ajili ya mahojiano kuhusu video zake chafu ambazo anazisambaza kwenye mitandao ya kijamii. Waziri Mwakyembe amesema hayo leo April 17 mwaka 2018 bungeni alipokuwa akijibu swali la mbunge wa Ulanga Goodluck Mlingwa aliyehoji jinsi gani serikali imejipanga kupambana na wasanii wa muziki pamoja na vikundi vya watu wanaosambaza lugha za matusi, ambapo Waziri Mwakyembe amesema kuwa tulitunga sheria mwaka 2010 lakini tulikosa kanuni za kuweka kubana hasa maudhui upande wa mitandao. Tumeshatunga hizo kanuni na sasa hivi hizo kanuni zimeanza kufanya kazi. Kuna baadhi ya wasanii wetu ambao walianza kufanya uhuni uhuni ndani ya mitandao ya kijamii. Jana tumeweza kumkamata msanii nyota wa muziki wa Tanzania Diamond Platnumz na tumemfikisha polisi na anahojiwa kutokana na picha chafu alizozirusha. Vile vile inabidi hata msanii wa muziki Nandy naye nimeagiza akamatwe ahojiwe zaidi kutokana na kuachia video chafu mtandaoni. Hiyo ndio kauli ya Waziri wa Habari, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe kuhusiana na sakata la kuvuja kwa video mbalimbali za wasanii wa Bongo Flava, video ambazo zinapotosha maadili ya Watanzania. Ili uweze kuhabarishwa popote pale ulipo, usisahau kutufollow kupitia akaunti zetu za kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia unaweza kutembelea website yetu ya www.bmtvtanzania.com. Unaweza kuniita Nasri HDP, ndiye ambaye nikujuza kile ambacho kinachoendelea kuhappen katika mitandao mbalimbali ya kijamii kutoka hapa hapa BMTV Tanzania.